Nitoe shukurani zangu nyingi na za dhati kabisa kwa wenzetu wa kampuni ya DP World Foundation kwa hili walilolifanya, kwa sababu wangeweza pia kuwapatia watu wengine, lakini wakatia fikra na kuona kwamba kuna haja ya kukabidhi iftari hii kwa taasisi ya Al-Masjid Al-Juma na msikiti wa Masjid Al-Juma uliopo barabara ya kwanza. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa hili walilolifanya. Ndugu zangu, mtu anapokutia katika fikra yake ya jambo fulani, hakuna shaka kuna umuhimu wa kumshukuru, na kama ambavyo pia Uislamu unatufundisha, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, yule asiyewashukuru watu basi anakuwa hajamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nikiwa kama kiongozi wa jumla wa Waislamu wa mkoa, nawashukuru kwa lile walilowafikiria watu wa taasisi ya Al-Masjid Al-Juma kuwaletea iftari hii, na katika kuwaletea Al-Masjid Al-Juma ina maana ni kuwaletea Waislamu wa mkoa wa Mbeya. Hili walilolifanya katika Uislamu huwa ni nyenzo ya kujenga mahusiano ya namna fulani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tahaddu tahabbu, peaneni zawadi ili muweze kupendana. Kwa hivyo DP World wameleta zawadi hii, hakuna shaka sasa wanajenga upendo na mahusiano yaliyokuwa mazuri baina yao na sisi Waislamu wa mkoa wa Mbeya, na kwa upekee taasisi ya Al-Masjid Al-Juma. Hivyo naomba watu wa DP msituangushe na msituache. Mmeamua kuja kuleta mahusiano mazuri na sisi, basi mfanye muendelezo. Leo imefanyika iftari, Mungu akijalia hata mengine zaidi watufanyie, kwa sababu mahitaji ni mengi. Tuna mahitaji kama Waislamu na tuna mahitaji mengine ambayo hata kama sisi tukiyasimamia, lakini yanakuwa kwa ajili ya jamii yote. Inafika mahala kwamba wanaweza kufanya kitu kikasaidia jamii yote ya watu wa kata hii ya maendeleo au watu wa mkoa wa Mbeya. Ndugu zangu, lile ambalo la waasa wenzetu wa Al-Masjid Al-Juma ni kwamba uwepo uadilifu sasa. Zawadi ya iftari imekuja, ufanyike uadilifu ili vile vilivyoleta hao watu wamesafiri kutoka mbali. Kampuni hii kubwa toka Dubai huko, wamesafiri toka huko mpaka kuja huku kuleta. Sasa na wao watu wa Al-Masjid Al-Juma uadilifu uwepo ili kila yule mstahiki aweze kupata kitu na vitu visigawanywe katika njia isiyokuwa nzuri.
DP World Foundation iliona itoe msaada kidogo wa iftar, na katika hili DP World Foundation chini ya DP World imewafikia au inatarajia kuwafikia waumini 1000, waumini 1000 wa msikiti wa Masjid Al-Jumaa hapa Soko Matola Mbeya. Lakini pia dhumuni ni kuwafikia Waislamu wote wa maeneo haya ambao watakuwa wameshiriki katika huu mfungo mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo msaada ambao DP World Foundation imeutoa kwa familia 1000. Sisi tunaita baskets, kwa hiyo tumetoa baskets 1000 kwa ajili ya kuwasaidia kutoa iftar kwa waumini wa msikiti huu wa Al-Jumaa ambao huo utazifikia familia 1000.
Naitwa Mwajabu Ahmadi Abasi. Kwa kweli nashukuru tumepata futari leo. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu waliotoa futari wote Mungu awajalie. Nashukuru sana yani kwa kutuwezesha watu wa mkoa wa Mbeya.
Naitwa Sheikh Hassan Katanga. Awali ya yote tunasema alhamdulillahi alladhi shahla ramadhana unzila fihi alquran wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man la yashkuru nnasu la yashkuru Allah, asiyewashukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru ndugu zetu wa DP Foundation kwa sadaka hii walioitoa katika mji wetu huu wa Mbeya. Tunawaombea dua Allah awazidishie kila la kheri kwa kutukumbuka Waislamu wa mji huu wa Mbeya, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna ikhwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Waislamu wote ni ndugu. Kwa hiyo tunashukuru kutokana na sadaka hii mliotuletea katika mji huu wa Mbeya, tunashukuru sana. Tunawaombea dua Allah awazidishie kila la kheri na wajalie kila la kheri kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.